Hongera na pole kwa mchezo.
Yeah, asante, nashukuru.
Dakika 90 za mchezo kwa ujumla kiufundi ilikuwaje?
Yeah, of course, kitu cha kwanza tuli understand that tutacheza na Namungo ambao watakuwa wanacheza low block. Of course katika first half wamejaribu kuweza kuzuia zaidi. Nafikiria tulikuwa na good chances ama possibilities katika box ya Namungo katika first half. Nafikiria wachezaji wetu walikosa tu ile composure na ku make the right decision ndio tuweze kuwa na bao utangulizi, kwa sababu idea yetu ilikuwa tujaribu kupata bao ya mapema kwa sababu tuko ugenini, alafu tujaribu kuweza control game kwa jinsi ambavyo inafaa. So nafikiria kwa muda huu si wenyewe ku make sure that of course jinsi ambavyo tunaanza mechi tunakuwa na ile reward, but kitu muhimu ni kuwa katika kipindi cha pili tuli make sure that tunajaribu kuambia wachezaji wetu wakuwe na umakini, especially kutafuta zile spaces ambazo Namungo anatupea katika wide areas, because ukiangalia wanatumia fullback wao namba 3 ku overlap, so ilikuwa ni good setup kutoka upande wa kushoto na Lamin kuingia kwa box, definitely kupata hiyo free kick which is a penalty, na of course kuiconcede kuweza kufunga. Kitu muhimu sana na think tunge do better katika ile control, kuconcede ile wide free kick. So katika wide free kick of course condition ya kiwanja sasa hivi na utelezi wake na weather jinsi ambavyo ilivyo, nafikiria tungeweza cover our keeper properly. So of course wame hit back 1-1, so tuna build to the next game.
Sawa. Ukitazama mabadiliko ambayo alifanya kwenye kipindi cha pili, mabadiliko ambayo aliyafanya, unadhani yameaffect vipi mchezo leo?
Yeah, of course kitu muhimu nafikiria tuko na lead 1-0, so kwa sisi situation yetu ni ku close the game. So nafikiria idea yetu ya close the game was okay, good. So of course kitu ambalo tumefanya ni tumeweza concede, tume concede from free kick, which something that ni rare see to concede from a free kick. So nafikiria ni wide free kick tunge do better, na think tungeweza protect our keeper better ama kumcover, then I think ingekuwa even much better. But for now nafikiria ni jambo ambalo tunaipush away tuweze kufocus our next game against Coast in Airtel Stadium in Singida.
Mechi inayofuata kocha, kama ulivyosema, ni Coastal Union, alafu baada ya Coastal Union mpo na Young Africans pia. Mnajipanga vipi mkiwa nyumbani?
Yeah, of course unajua kwa sasa hivi tuko na zile mechi zinaitwa za viporo. Sisi mechi zote zetu tuna face sasa hivi ni finali. So hakuna mechi tutachukua. Kitu muhimu ni sisi kuongeza umakini jinsi ambavyo tunacheza. Nafikiria kwa sasa hivi tumeanza kufunga mabao. Of course tume realize tume concede na set piece mara hii, kitu ambao ni nadra kwetu, na definitely kwa mazingira yetu ni tuweza kasema pia 1 point away from home sio mbaya, sivyo? Ukiangalia Singida, Lindi kuja away na tukaweza pata point, ndio tulitaka point 3 but tumepata point 1. So kitu muhimu ni tunarudi nyumbani Airtel Stadium, tunakuwa na mechi mbili pale nyumbani. Idea yetu ni kutry ku get maximum points ndio tuweze kurudi katika zile maeneo ambayo mmetuzoea kama Singida.
All the best coach.
Asante sana.